Abaki Simba.
Ikitokea ameenda Yanga kwa maana gani? Kwani yule alotambulishwa sio Chama?
Of course ametambulishwa, tumeona kwenye page za ya Yanga, maana yake page ya klabu. Lakini namna ambavyo sakata yake lipo ndani ya Simba, mimi taarifa nilizokuwa nazo za awali na Ijumaa niliripoti kwenye Instagram yangu nikasema Chama alikuwa na kikao na bosi Dubai. Ijumaa nilipost kwenye Instagram ya Dr. Mohamed Hamisi nikasema Chama alikuwa na kikao Dubai na bosi. Kama alikuwa na kikao na bosi, na maana chochote kinaweza kufanyaje kubadilika, waweza kubaki au kwenda. Kama wao Yanga wameposti kwamba ni mchezaji wao halali, mimi siwezi kuwakatalia au kuwakubalia moja kwa moja. Nachosubiria ni taarifa sahihi ya klabu yangu inasemaje kuhusiana na Chama. Kama ikitokea ameenda moja kwa moja, sisi tunamtakia kila la heri, aende kwa anakokwenda. Kama ikitokea vinginevyo, ndio mpira unaposema.
Za Cuba kuhusu Chama pia zinasemaje?
Za Cuba kuhusiana na Chama, mwanzo kabisa mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuripoti kuhusiana na habari za Chama. Unaelewa vizuri kwamba Chama amesha part ways na Simba, ameshaachana na Simba wiki moja zaidi iliyopita. Ukienda Dr. Mohamed Hamisi utakuta. Na taarifa nilitoa saa 4 asubuhi baada ya kikao kile cha viongozi wa Simba kuona basi tumpe mkono wa kwaheri kwa sababu hitaji ambalo walitaka na kiwango chake ambacho kilichopo current ni vitu viwili tofauti. Lakini baadaye kutokana na pressure iliyopo nje ya Simba, maana pressure kwa Yanga, utani wa Simba na Yanga unavyoendelea, vuguvugu la Yanga upande wao kutaka kumchukua, upepo kabadilika. Bosi ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya Simba, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba akahitaji kufanya naye mazungumzo upya, na ndio sababu ya Chama kwenda wapi? Kwenda Dubai kufanya naye kikao. Nikaandika tena Chama ameenda kikao, ameenda Dubai kikao, maamuzi anaweza kafanya akabadilika, akabakiana na klabu ya Simba. Sasa maamuzi yake kikao bado sijasikia mpaka dakika hii. Niseme tu kama wao wamemtambulisha mchezaji wao, inawezekana wana sababu za kumtambulisha. Sikatai na sibishi juu ya hilo. Niseme tu kama atakuwa ameenda Yanga, sisi tunamtakia kila la heri, tumeridhika. Kama itatokea vinginevyo, sisi tuko tayari kwa sababu mpira ndio huko hivyo. Simba aliondoka wengi sana ndani ya kikosi cha Simba. Juma Kaseja aliondoka, aliondoka Kevin Yondani, aliondoka Ibrahim Migomba Kadabla, Emmanuel Arnold Okwi aliondoka, lakini Simba ilibakia kuwa imara. Wana Simba wenzangu, wanachama na mashabiki, sisi pekee ambacho tukiwa tukipenda, tupende klabu, lakini kila unayemwona pale Simba yupo kwa muda, atakuja na kuondoka, kuanzia wachezaji, staff members na watu wengine. Kwa hiyo tupende klabu, tuishi na klabu. Ikitokea tupo naye sawa, ikitokea amekwenda tushukuru Mungu. Kikubwa tujifunze kutengeneza timu imara ambao itakuwa na wachezaji potential na wengi wakubwa wa kutegemewa na sio mchezaji mmoja.
Dr. Chama ni mmoja wa wachezaji ambayo Yanga walikuwa wakimtamani, wakimuota ni zaidi ya miaka 5 kila msimu ana engineer unaona engineer amewin hiyo battle na kuleta furaha kwa wana Yanga takriban miaka 5 anamsajili lakini anacheza Simba.
Ni mchezaji wa ndoto zao, ni mchezaji wa ndoto yao, ni mchezaji ambaye alikuwa anamuota kila dirisha. Kila dirisha alikuwa anamsajili Chama anacheza Simba. Kwa hiyo mmoja wapo ya interview ambazo amesha kufanya engineer, alishakiri kwamba Chama ni mmoja wa wachezaji bora wakubwa na viungo bora ambao alitamani kufanya nao kazi. Kama watakuwa wamewin hiyo battle ya kumsajili, basi wametimiza ndoto zao, kwa sababu ndoto ilikuwa ni kuifikia, na haijalishi miaka mingapi itatumika kufikia ndoto hiyo. Ni miaka 5 imepita, wametimiza. Niwatakie kila la heri.
Unadhani Chama hana nafasi ya kucheza Simba kwa namna ya usafishaji wa kikosi chenu?
Nafasi alikuwa nayo kama angebakia ndani ya klabu ya Simba. Hakika sababu kuna taarifa hizo kwamba huenda akatumikia Yanga na akasajiliwa Yanga. Inawezekana akawa ni mchezaji ambaye ameondoka, ameacha pengo, lakini pengo hili litazibwaje? Litazibwa kama uongozi utaamua kusajili wachezaji sahihi na bora zaidi ya Chama ambao watakuja kuchukua replacement yake, ambayo binafsi ndio kiu ya mashabiki wa klabu ya Simba kubwa ambao wanatakiwa kuiona. Shida ni kwamba tupo dirisha kubwa la usajili. Wachezaji watakaokuja watakuwa na kiwango zaidi ya Chama. Hiyo ndio shida. Kama watasajili wachezaji wazuri wakubwa ambao watakuja kuchukua nafasi ya Chama, mbadala wa Chama kwa kiwango cha maana yake, kwa madhira ya performance uwanjani, maana yake patakuwa kuna shida yote ya Chama kuondoka timu nyingine.
Kwa hiki unachokiona Yanga kumchukua Chama, wamewapora Simba ama Simba wameamua kuachana na Chama?
Yanga hawajampora Simba mchezaji, isipokuwa Simba ndo wameamua kuachana na Chama. Kama kweli itakuwa wameachana naye, kama wamesajiliwa kweli Yanga, ina maana Simba imeamua.
Kama kweli vipi, naona Dr. Mo uamini kama kweli, naomba uoneshe picha hujaona?
Mimi sijaamini bado, nimeziona tu picha, sababu dunia tunajua tuko dunia ya kijiji, dunia ya digital ina mambo mengi sana. Picha nimeziona, lakini mimi sijaamini mpaka dakika hii, mpaka nipate thank you kutoka kwa klabu ya Simba ndio itanithibitishia kwamba Simba na Chama wameachana. Kwa sababu tu ni taarifa imetoka kwenye page ya Yanga, siwezi kuamini moja kwa moja. Lazima nipate taarifa kutoka upande mwingine Simba, je, kweli wameachana naye moja kwa moja? Taarifa hiyo ikitoka nitakuwa nimeamini 100% kwamba kweli Chama hayupo Simba, Na wana haki yao ya kutamba naye.
Simba anaondoka Saido, anaondoka Chama, wote hao ni namba 10 na walikuwa na namba nzuri na fomu nzuri kwenye kikosi cha Simba. Nini ombi lako kwa uongozi wa Simba kwenye eneo nyeti la ushambuliaji kama hili?
Mimi ombi langu liko pale pale, wasajili wachezaji bora wenye viwango bora tena mara 10 zaidi ya Clatous Chota Chama ambao wataifanya safu ya ushambuliaji kuanzia kwenye idara ya kiungo cha mshambuliaji kuwa hatari na bora zaidi kuliko misimu miwili mitatu iliyopita.